Singida kushuka chini mpaka timu ya 16 wakikutana na Simba na Yanga huwa wanakamia. Yaani huo ndio uhalisia. Lakini kwa nini si kila mechi wanakota alama?
Yeah.
Kuna muda unakamia alafu quality inashinda. Yaani ndio maana Simba na Yanga mwishoni mwa msimu wanaingia sokoni kuchagua wachezaji wazuri wazuri. Ina maana mnapofika kwenye mechi kama zile, quality ya mchezaji mmoja mmoja inaweza kuamua. Yaani inawezekana unaona wachezaji wa Namungo wana jog, lakini tayari wamechoka. Yaani wamepigiwa mpira dakika 30 wamechoka.
Game nyingine mbona hawachoki?
Sasa quality,
Sasa nani Mkai, ukiangalia
Yaani
yaani ndio quality.
Mi swali tu nimeuliza. Game nyingine
kama ndani ya dakika 30,
ukiangalia
mbona hawajogi?
Mechi gani ambayo unaizungumzia?
Naikumbuka game na Yanga.
Sasa game na Yanga wamefungwa goli ngapi? Kama unakumbuka.
bado walipoteza, yani walipoteza hiyo mechi.
Walipoteza lakini ilikuwa tough kweli kweli.
Yani tough, lakini bado walifungwa.
Alafu kwani Mkai, mimi naomba nataka nikuulize kitu kimoja.
Mpaka wali
yaani kama ndani ya dakika 30 wachezaji wanakuwa wamechoka, wastahili kuwa wanachezaji ligi kuu ndani ya dakika
Mkai,
kabisa.
mimi nataka nikuulize kitu kimoja.
30 wachezaji wamechoka.
You want to tell me kwamba game ya Namungo alimpa Yanga game tough kuliko aliyompa TRA ambaye ni mid table team mwenzie? Sababu Yanga alifungwa 1-0 tu kwa tabu, alafu kwa TRA akafungwa bao 2-0. Ama nataka nikuulize kitu kingine.
Zinashabihiana kidogo. Naam.
You want to tell me kwamba game ya Namungo na Yanga ilikuwa tough kuliko game ya Namungo na Tanzania Prisons ambao waliconcede goli 3?
Zinashabihiana.
Hiki anachokisema, unajua ukiangalia msimamo wa ligi yetu unaakisi kitu ambacho anakizungumza Hans.
Zinashabihiana. Naam. Ndio.
Kuna quality gap kubwa sana. And even pamoja na hiyo bado Simba ukiangalia matokeo yake amekutana na mechi ngumu, kwa sababu huyu Simba hiki unachoona kimekosekana kwenye mechi na Namungo, amekaziwa na TRA akatoka naye bila bila, katoka 1-1 na Pamba Jiji, sawa, katoka bila bila na Dodoma.
Kwa sababu gani mimi natoa angalizo tu kamanda. Naam.
Kwa hiyo sio kwamba kila mechi anapata kitu anachokitaka. Umeelewa? Kuna mechi nyingine kwa mfano dhidi ya Singida walihitaji goli la dakika ya 80 na kutoka kwa Mpanzu. Sawa. Na and sometimes vitu vinabadilika. Majuzi hapa tulikuwa tunazungumza kabla ya game ya TRA na Yanga, tulikuwa tunasema, tukazungumza mengi, tukazungumza kuhusu hata issue ya yule CEO wa TRA ambaye anajulikana kuwa ni mwanachama wa Yanga, lakini uwanjani nini kilitokea?
Yeah. Ilikuwa mbungi kweli kweli.
Uwanjani ile siku nani alikuwa nani hakupata kitu alichokitaka? Mechi iliisha kwa sare ambayo wote sisi hatukutegemea because of previous history ambayo labda tulidhani kwamba inaweza kuaffect mchezo. Kwa hiyo sometimes hao mambo yapo na kuna muda hayapo, lakini ukiangalia msimamo wa ligi Mkai, sawa? Can you imagine kwamba katika mechi Yanga amecheza mechi 19 ameruhusu magoli 3 peke yake. Sawa? Simba amecheza mechi 19 ameruhusu magoli 7 peke yake. Azam amecheza mechi 19 ameruhusu magoli 5 peke yake. Alafu ukitoka hapo kwenye hii top tier, the next best defense ni mtu ambaye ameruhusu goli 17, Mashujaa. Umeelewa? Can you imagine kutoka goli 7 mpaka 17, a difference of 10 goals. Sawa? Yaani kutoka aliko Simba ambayo ndio third best defense mpaka aliko Mashujaa ambaye ameconcede magoli 17. Sawa? Lakini muangalie kwa mfano Yanga ambaye ndio ana best defense vis-a-vis mtu ambaye ana worst defense ambao ni kina KMC, Mbeya City ambao wameruhusu magoli 30.
Sawa.
A difference of 27 goals. Umeelewa?
Unajua kuna ujumbe eti Mkaya anataka wachambuzi waseme Namungo wamepanga matokeo.
No, mechi historically mechi za Namungo na Simba, hata ukiangalia head to head, mechi za Namungo na Simba zimekuwa na historia hiyo ya wepesi, lakini bado kuna sare 3, sare 4, kuna wakati Namungo ametoka na Simba 2-2, ametoka 1-1, wametoka 1-1 mara 2, kuna 2-2.
Huyu ni Baraka Mkama.
Kwa hiyo sio kwamba kila siku Simba anapata anachokitaka kwa Namungo.
Mimi nimetoa angalizo kwa sababu wakati mwingine Yanga wakicheza na Singida Black Stars kuna maneno huwa tunazungumza, lakini Yanga wakicheza na Simba
No, lakini hayo maneno sio kwamba yanatoka tu hewani hewani kama mvua.
kwamba watu wana vinasaba ABCD.
Si, hayatoki tu hewani hewani kama mvua.
Unajua
Kuna interview Juma hapa amewahi kufanya na Patrick Aussems, kuna interview imewahi kufanyika hapa na Dennis Kitambi. Unaweza ukatumia hizo interviews kuipa nguvu hiyo dhana, lakini sio jambo ambalo linatokea kila siku.
nimewahi kumsikia beki mmoja, ni center back mwenye experience kubwa, ingawa anacheza hizi timu ndogo ndogo. Amewahi kupita kwenye hivi vilabu vikubwa.
Yeah.
Akanambia, Hansi, inawezekana mnatuona sisi wazembe kila siku Mayele anatufunga magoli. Akaniambia, Hansi, yule jamaa ukienda kugongana naye ni kama chuma. Yani kama chuma, yani physicality aliyokuwa nayo Ina kuoutshine wewe.
Hapo unatupa tafsiri gani sasa?
Huwezi kumatch. Ninachomaanisha ni nini? Kuna muda quality inaamua. Yaani kuna muda unatamani kupambana na watu lakini wamekuzidi
Sawa.
Yani jitihada sio issue ya quality.
kila kitu. Umeona? Yaani wamekuzidi kila kitu.
Uwanjani.
Evans vipi?
No, Evans, oh, okay.
Unataka ujasiri kidogo. Ili tuondoke hapa.
Wewe una jitihada, yani unataka kwenda kumchallenge Mpanzu.
Yeah.
Sawa. Jitihada yako kwamba huyu mtu asiwin labda mpira fulani. Jitihada inaweza bila kujali quality yako. Is it possible, na kama ni possible kwa kiwango gani?
Inawezekana, lakini kwa namna ambavyo mimi natazama ni vitu ambavyo inabidi vile vinashabihiana. Yani hiyo quality lazima iwepo kwa sababu kudefend pia haitegemei tu dhamira yako. Kuna nyakati unahitaji ubora kwenye mazingira, yani mazingira ya tukio hili tuna defend vipi? Yani unaweza kaenda tu kwa sababu unataka kuwin challenge, mwisho wa siku unajikuta unacheza foul kwenye mazingira ambayo sio rafiki.
Unasababisha tena penalty na nini.
Yes, kwa hiyo inabidi ni vitu ambavyo vinashabihiana. Ni wakati gani unatakiwa kutumia nguvu ulionayo, hiyo dhamira uliokuwa nayo kwa sababu ya kudefend, lakini quality iwepo kwenye namna ya unavyoenda kudefend, kwa sababu ni vitu ambavyo ukifanya mistake kimoja kikikipisha chenzake, lazima kuna tukio la tunasema ni tukio hasi itatokea kwenye mchezo. Kwa hiyo kwangu mimi naamini ni vitu ambavyo inatakiwa vibalance.
Hivi kwa mfano Baka wa timu ya taifa wakati anacheza, wakati anamkaba Osimhen. Tukiangalia quality ya Baka na Osimhen, nani ana quality kubwa?
Osimhen ana quality kubwa.
Lakini dhamira ya Baka ilikuwa ni kubwa zaidi.
Yes, lakini pia tukumbuke quality ilikuwepo.
Na outcome ya ule mchezo ilikuwaje?
Yaani usije ukasahau, yani usije tukaweka kwamba yani isije tukafanya kwamba Baka alikuwa anaenda pale hana quality.
Hivi tuwe makini kidogo, tuweke angalizo hapo.
Yani anakuja tu kucheza kwa sababu nataka tu nimkumbe Osimhen asifanikiwe kucheza mipira, kwa sababu anajua ukikosa ubora ukianza kutumia jitihada ulizokuwa nazo, mwisho siku unaanza kuleta madhara ambayo yanatugharimu sisi. Kwa hiyo lazima ubalance vitu vyako, ni wakati gani unafanya tukio hili, wakati gani unaacha. Kwa kwangu mimi
Na hiyo ndo yani unachokisema ni kwamba ukichukua quality ya Baka ukapeleka kwa Kiswanya unakutana na vitu viwili
No.
tofauti.
No, lakini
tofauti. Ambapo sasa Kiswanya anataka mkabe labda Mpanzu, Baka kimkaba Mpanzu, na huyu utakutana na vitu viwili tofauti, kwa sababu hata quality zinazidiana, zinatofautiana.
Yes.
unajua anachozungumzia mimi ni personality ya mchezaji uwanjani. Yani yes,
Haiba, utayari.
Ambayo
sijasema kama, naomba nimalizie hapo.
Yeah.
kwa mid-table timu kuna siku inaonekana, kuna siku haionekani.
Yes, na maana sijatoa, yani sijatenganisha kati ya ubora na dhamira ya mtu. Lakini ile personality, unajua uwanjani mchezaji anaweza akakosea, akafanya kosa, lakini ukimtazama hivi unaona ile intention. Yani kakosea, alikuwa anataka kufanya kitu fulani uwanjani.
Yeah.
Kwa kuna muda hata kumlalamikia hivi unashindwa.
Okay, sawa, hilo tuliache. Jana Namungo walikuwa wepesi kwa sababu walizidiwa kimbinu na
Bora.
No, lakini hata
ubora na Simba.
narudia tena, wanatakiwa kuboresha. Kuna muda nikiwa naangalia mechi hivi, yani hazileti kile ambacho
Huzuni. Lakini huoni kwamba hivyo vitu pia vinashabihiana na wachezaji waliokuwa nao?
Yes.
yes
Mwalimu inawezekana akawa na wachezaji
niweke sawa mkai. Ukiwatazama wachezaji wa Simba na Namungo ni wachezaji ambao wametofautiana ubora kwa asilimia kubwa.
Yeah.
Lakini kama Juma Mgunda anawafahamu vijana wake, anajua ubora na udhaifu wao, licha kwamba kuna utofauti wa ubora kati yao na Simba.
Yeah.
Jaribu kuishi kwenye ule ubora mdogo ambao wapo nao, at least wakatoe chochote kitu ndani ya uwanja. Ukiwa unatazama hizi mechi, kuna muda unajaribu kutafuta ubora hata huo mdogo kiutendaji uwanjani huuoni. Kwa sababu jambo la kwanza, naomba nimalize.
Unajua Magunga.
Jambo la kwanza tunazungumza kila siku hapa. Makocha wakifanyia interview atakwambia kupishana na timu kubwa kama Simba ni ngumu. Kwa inabidi tuzuie tukiwa kwenye eneo letu kwa kutumia idadi kubwa ya wachezaji na kutengeneza msongamano wa watu. Yes, mmebaki nyuma, mpo na wachezaji 10 mna defend, lakini mnafuata hizo principles za kuzuia.
Ambazo ni zipi?
Magunga
Unanielewa? Lakini kitu kingine, quality, neno la maana ya ubora sio hapa tu. Duniani kote utakuta tu tofauti wa ubora kati ya timu kubwa na timu za madaraja ya kati.
Yeah.
Lakini kuna mechi unaiangalia, yes, upendi hii mifano. Kuna muda unaweza kuangalia mechi labda let's say ya Man City na Nottingham ama West Ham. Ukiitazama mechi anaweza akashinda Man City, anaweza akashinda Arsenal, lakini kuna vitu vingi chana unaweza kuvichukua kutoka kwa Nottingham.
Okay, sawa. Hiyo nataka tu.
kuna mfano mmoja mimi nataka nitoe kwa hiki anachokisema Magunga.
Okay.
Hao Namungo kwa mfano, sawa.
Ukiangalia matokeo yao yote overall, kuna mechi 5 ambazo kwenye ligi hii wametoka draw na Simba. Sawa. Kwa hiyo hicho unachokisema hakionekani kila siku, kuna siku utakiona. Lakini pia kwenye msimu huu tu ukiangalia Namungo kuna mechi 5 kashinda. Sawa, kuna mechi 7 ametoka sare. Kwa hiyo katika kundi la mechi 19 wana mechi 12 ambazo they picked something kwenye matokeo yao, either ushindi au sare.
Msimamo au define kila kitu kilichotokea uwanjani.
Umeelewa? No. Mimi sijasema kwamba msimamo una define kila kitu. Mimi what I'm doing is debunking kitu unachokisema wewe. Na debunk kivipi? Kwamba hayo unayosema wewe, hiyo kwamba dhamira, sijui kuna vitu, kuna positives unaweza kuziona hata katika mchezo wa jana kuna positives Namungo yani kuna moja au mbili ambazo wanaweza wakazitumia kwenye mchezo mwingine, that's one.
Walipata hadi penalty, walifika hadi kwenye
Lakini pili, hizo positives ndio hizi mechi 5 walizoshinda. Sawa, positive nyingine ndio hizo mechi 7 wametoka
Okay. Sawa.
Kamanda, tupo na
sare kwa sababu
Asante.
Azam Pesa na sasa hivi kuna tip nzuri sana. Ukilipa kifurushi chako cha kupitia Azam Pesa hakuna makato ya miamala kabisa, na ukilipa plus kwa shilingi 28,000 unakuwa upgraded hadi play bure ya juu yake. Kwa hiyo cha kufurahisha zaidi, jisajili na Azam Pesa chini ya dakika 2 tu. Unapakua app ya Azam Pesa, unapiga nyota 150 nyota 08 alama ya reli pale, unaanza kulipia. Na kama umejiandikisha pale, ukishaingiza namba ya simu inahitajika, unaanza na 1 badala ya 0, alafu namba zako zingine za simu zinabaki pale pale. Tuje kwenye matukio. Kuna matukio yaliyotokea katika mchezo wa jana Hans.
Kabisa.
Kwa nini una wasiwasi na penalty waliopata Namungo? Refa alikosea pale kutafsiri.
Alikosea kwangu mimi sio penalty. Kwa sababu wakati mpira unapigwa kwenye boksi, Kagoma anajua kabisa anatakiwa kuwa na tahadhari kwenye boksi, na alichukua tahadhari kwa kuchukua mikono yake yote miwili kuiweka nyuma.
Ndio.
Umeona? Definition yake ni kwamba mikono ya Kagoma ilikuwa kwenye neutral position, kwa maana eneo asilia, si ndio? Akutanua mwili wake kuufanya kuwa mkubwa ili kuuzuia mpira. Badala yake mpira umeenda kugonga kwenye mkono ambao uko kwenye tunasema eneo halisi.
Halisi ndio.
And then mwamuzi yeye alichodefine ni kwamba we umeunawa mpira, yani umeufanya mwili kuwa mkubwa, so ni penalty, kitu ambacho alitakiwa kupata hata msaada kwa wasaidizi wake pembeni. Lakini ukitazama position ya mwamuzi alikuwa anaona kabisa ni nini ambacho kinaendelea kwenye box. That's why alipoint penalty. So inawezekana ni pressure, hofu ambayo wako nayo waamuzi sasa hivi, kuogopa kufungiwa, lakini kiukweli ndo alikuwa anaharibu. Na ni penalty ambayo iliwapa nguvu Namungo, na ni penalty ambayo ilikuwa inaifanya mechi kuwa 2-1. Umeona? Means kama Namungo angepata bao la pili wakarudi kwenye ule mchezo, Simba alikuwa anadondosha alama 2 kizembe, yani kwa uzembe wa waamuzi. Kwa miaka 1000 ile haijawahi kuwa penalty, na sio penalty mwamuzi aliwanyonga Simba.
Na haya.
Kwanza una wasiwasi mtu karudisha mkono nyuma. Ni kama ile ya Arsenal jana nilimuona nane ni Gabriel.
Gabriel.
Mkono ukishakaa huku ni penalty jamani.
Hapana, haiwezi kuwa penalti. Yaani sijui mwamuzi alikuwa anafikiria kitu gani. Sijui. Kwa sababu hakuna jitihada yoyote ya Kagoma kuongeza mwili wake. Cha zaidi unaona kabisa alikuwa anajaribu kuuficha huo mkono kabisa mpira usiende, lakini mwisho wa siku mpira umekuja kugonga kwenye mkono. Kwa kwangu mimi haiwezi kuwa penalti kwenye yale mazingira. Ni bado ni pressure kwa waamuzi zinaendelea.
Haya, sawa.
Magunga anataka kutoka.
Na sio tu mkono ukiwa nyuma, hata kwa maana mkono wa juu na mkono wa chini ukiwa kwenye mstari mmoja, yani mkono ukiwa kwenye nafasi kwenye eneo sahihi, hiyo sio penalty.
Ndio.
Yani sio lazima tu uwe nyuma, ni kwamba mkono kama alivyozungumza Hans, mkono wa juu na mkono wa chini unapaswa kuwa kwenye mstari mmoja. Kwa ukiutoa kwenye ile natural position kwa kuutanua hii, ndio inastahili kuwa penalty. Kwa hata mkono ungeendelea kusalia pale pale na mpira ungeenda kumgonga kwenye ule mkono.
Basi lile ni kosa ambalo mwamuzi asifungiwe, ni tunamkumbusha tu kamanda asifungiwe.
Apewe onyo tu la kawaida tu amepitiwa.
Onyo tu, yani amepitiwa kama binadamu.
Watakachoamua kamati ya saa 72 kitawafaa, hamna shida.
Yani ubaya uwezekani.
Na baada ya kutoa ile penalty, Ukiangalia body language ya mwamuzi alikuwa na mashaka. Yaani hata tembea yake, nimepatia sijapatia. Nimepatia sijapatia. Ndio tunarudi pale na nimpongeze sana yule mwamuzi anaitwa nani?
Ndio.
Samba de Mase, sijui Mase.
Masea.
Anaitwa Masea. Yule jamaa niliwaambia kitu kimoja, ukitazama mechi zake ambazo anachezesha akiwa kama refa wakati au akiwa kama fourth official, waamuzi wote wanakuwa wamevaa vile vifaa vya kutoa signal masikioni vya mawasiliano.
Vya mawasiliano. No.
Ina maana mwamuzi wa pembeni anaweza kumsaidia mwamuzi wakati kama hajaona.
Zinafanya kazi hizo
Sasa vile kanunua yeye mwenyewe. Yaani vile kanunua yeye mwenyewe, kaagiza, kaleta vya kwake.
Bana
Shirikisho waliagiza vilikuja nadhani 8 kama sio 13. Nimesahau idadi. Vimeharibika na hawajareplace.
Na hicho ambacho anakizungumza Hansi, kuna siku mimi nilikuwa niko na Ashraf. Nikamwambia hiki ninachokiona kwa waamuzi, mbona kwenye mechi zingine sioni? Au huyu ni mtu vitu vyake anafanya yeye binafsi?
kwa huyo Masea.
Yes.
Ndio huyo ndio.
Yaani ukiangalia mechi za huyo jamaa Hansi anamuongelea, kwenye mechi zake zote utakuta amevaa zake microphone zake, hana tatizo na mechi zingine.
Na hajafungiwa.
Sijafuatilia.
Hajafungiwa.
Mechi zingine watu kwa kawaida tu.
Hawajafungiwa kwa sababu ana mateknolojia.
Kwani wanasaidiana, yani wote watatu, I mean wanne, mwamuzi wakati, wale ma line 1, line 2 na fourth official. Kwa hiyo wote wanakuwa wanaangalia game. Sasa likitokea tukio pale wanawasiliana, ina maana wote wanasikilizana.
Wanawasiliana.
Bwana ili umeliona vipi? Mwamuzi anasema nataka ni point penalty, wanamwambia hapana, hii sio penalty, acha peta.
Yeah.
Amechezesha mechi nyingi za Simba, amechezesha mechi za Yanga, mechi zile zenye tension na hajafungiwa. Kwa hiyo kama shirikisho pia wanatakiwa kununua.
Na hiyo ni nzuri. Za shirikisho zimemaliza betri.
Zimeharibika na hawajalipress.
Au mzigo wa nani wa Gwanzu nini?
Na umejuaje mzee? Shida hiyo.
Ligi si ipo chini ya bodi ya ligi. Ligi kuu si ipo chini ya bodi ya ligi. Tumpigie Boimanda bana hapa atuambie
Ndo wajue sasa.
Hii imekaaje?
imekaje, au mwenyekiti wa kamati ya waamuzi.
Wanaruhusu mtu kuja na vitu vyake binafsi?
Wewe utamtafuta mwenyekiti wa kamati ya waamuzi atuambie bana.
Kwa sababu kama hatuna system ya VAR, kama hatuna VAR, ina maana hata hivyo vitu vidogo vidogo vinatakiwa kuwepo ili vifanyeje?
Hivi tendea kazi vya waamuzi vimekaaje kaaje? Viko sawa sawa? Yeah.
Ni kweli.
Viwasaidie. Sasa hauna VAR na hauna hizo mambo, makosa
Lakini mimi niliwahi kuona mechi moja mwamuzi kazivaa, lakini baada akakimbia kwenda kuongea na mwenzie kule pembeni,
au hazifai.
Au ndo
nikasema hivi vitu.